Hakuna hela inayouma kama hii hapa.
Mm.
Ehe.
Ningeomba mnijibu.
Yeah.
Ya kwanza, ipi inauma kati ya hizi hapa?
Sawa.
Mhm.
Yeah, okay.
Kulipa kodi.
Mhm.
Ya kwanza hiyo.
Yeah.
Ya pili, kulipa deni. Ya tatu, kuhonga.
Yeah. Yeah.
Ya nne, ada. Ya tano, nauli ya kwenda nyumbani kusalimia.
Inayouma zaidi.
Sasa mbona imebezi kwa wanaume?
Ipi inauma nyuma?
Maana nimesikia kuhonga au hata
Kuhonga.
Hata kuhonga, wanawake huwa wanahonga.
wanawake wanahonga.
Kwani kuna wanawake wahongi?
Dunia imebadilika,
We, ni mimi tu
Ah, we.
Mariam Paul.
sina hiyo hela ya kuhonga.
Huenda ukahonga kwa kiasi kidogo, Mariam Paul.
Ah.
Bila kujua.
Bila kujua.
Eti
Kwani ngoja,
Ile siku mimi
nini?
ngoja. Kwani kuhonga ni nini?
nimesikia. Ile siku nimesema.
Kuhonga ni nini Deo?
Kwani
Tufafanulie, usikute unahonga lakini hujui.
Ah, tufafanulie, sio kama unahonga na ujui.
Utajua tu. Usijibu.
Mtuambie.
Deo usijibu.
Ah, tunataka
Ah, basi ila wewe tuambie kama Deo
hivi mimi
kujua, tunataka kujua.
asijibu.
niulize swali kabla kwenda huko.
Usijibu.
Uje kumtumia mtu vocha hata ya buku ya 1000?
Umewahi? Unataka ukatae nini?
Mtu gani?
Yo wa kiume.
Wa kiume. Achana ndugu yako.
Wa kiume?
Achana ndugu yako.
Ah, hapana.
Hapana. Are you sure?
Yes.
Ai. Sawa.
Ndio maana nikasema,
Nimeona kama majeshi yanageukia upande.
Na alimgeukia yani kwa kishindo kipi?
Yaani nikaona majeshi yamegeuka nikasema ehe.
yani sio mpaka uhonge pesa ndefu ama kitu cha thamani kikubwa.
Kwa hiyo kuhonga ni kumpa tu hela mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano.
Kuhonga ni kumpa mtu hela ambaye sio ndugu yako.
Kitu cha thamani, kitu cha thamani.
Ah, sasa vocha.
Ah ah.
Vocha jamani.
Ni ya thamani.
Kitu cha thamani, sio mpaka hela.
Ah, sasa inategemea bwana.
Mimi jamani.
Sema tukirudi kwenye swala la msingi, hela ambayo ni
Mm.
Inaumiza.
inaumaga ni kulipa deni.
Mm.
Kwa nini? Kati ulikopa.
Kulipa deni, si ulikopa?
Sio kwamba ni kwa ubaya. Ila inakuwaga ni hela fulani ya unajua kabisa hii hapa hivi ikishaenda imeenda. Ila unajua labda umelipa kodi, kuna mzigo umeupunguza kwamba hapa nitakuja kudaiwa tena kipindi fulani. Unajua kabisa hii hapa leo na napambana, nikishapata hela unaenda tena kupeana. Aish.
Kodi haina tofauti na deni jamani.
Kwangu hata siwazagi kodi yani. Kodi mimi nachukulia kawaida.
Mimi naonaga kodi ni deni.
Nafikiri kodi ni wajibu wako kulipa. Unalipa tu.
Kama hutaki tunajenga ya kwako.
Yes. Na mimi nafikiri inayouma. Inayouma.
Kwako wewe.
Kwako wewe.
Kwangu mimi hapa.
Mhm.
Kwako wewe.
Licha kwamba zingine zinauma,
Mm.
Inauma zaidi.
ikiwa ni pamoja na ada hizi.
Mm.
Ada.
Kwa wazazi unasomesha labda kijana hivyo, si unajua?
Mhm.
Lakini inayouma kuhonga.
Kwamba inauma.
Mm.
Hiyo pesa inauma.
Kwa hiyo ukihonga unaumiaga.
Jamani.
Sina maana mimi tu. Sina, yani asilimia kubwa fuatilia tu.
Ani sawa.
Ndio maana tu ukifuatilia asilimia kubwa sana ya vijana ambao wanafanya hivyo, aidha iwe pesa ama kitu cha thamani, wakisha mpa mwanamke sawa, wao wakiwa na matarajio kwamba labda pengine atakuwa mke ama watakaa muda mrefu, alafu ikawa sio.
Mm. Mm. Mhm.
Nini huwa kinatokea? Ni yule kijana kufanyeje? Kulipiza kisasi ama kumfanyia vitu vya ajabu binti.
Okay.
Kwa nini? Ni kwa sababu alichokitoa kinamuuma.
Mm, hazina yake.
Umeona, aliwekeza sana, iwe pesa ama kitu cha thamani.
Mm. Mhm. Okay.
Umeona, ndio maana nikasema asilimia kubwa.
Na ni kweli mimi nimekuelewa kwa sababu nilikuwa nafikiria kitu. Hata mwanamke ambaye ana msichana ambaye anahonga kwa kutumia hilo sasa hilo neno ambaye anahonga, ndio maana hata muda mwingine mwanaume akimwambia tuachane analia. Sio analilia kwamba mapenzi, analilia nguo zake alizokununulia, alichokitoa, alichokiwekeza kwako.
Alichotoa kwako
Amewekeza.
inauma.
Ni kweli.
Amefanya investment.